Rubaba TV.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, na hii ni siku nyingine tena ambayo tunakutana hapa hapa kuweza kupeana maarifa mbalimbali kuhusiana na kilimo na ufugaji. Na leo pia nina mada ambayo kwa namna moja au nyingine itaweza kusaidia wewe mtu ambaye unataka kuanza au unataka kuingia katika kilimo, ufugaji wa aina yoyote yule. Leo nitaweza kuzungumzia ni namna gani utaweza kufanikiwa katika ufugaji wowote ambao umeuchagua kufanya. Haijalishi labda umeamua kufuga nguruwe au umeamua kufuga kuku au umeamua kufuga ng'ombe wa maziwa au wa nyama, haijalishi. Lakini leo nitakutajia vitu vitano ambavyo kwa namna moja au nyingine itaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa wewe kuweza kuingia katika ufugaji kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni ndani ya Rubaba TV, fanya kusubscribe, lakini pia bofya alama ya kengele ili uweze lakini pia fanya kumjulisha mwenzako ili aweze kupata elimu na mafundisho kadha kadha ambayo tunaweka hapa ndani ya Rubaba TV. Kama nilivyozungumza, leo tunataka tuzungumze tu ni namna gani unaweza ukafanya ufugaji wa aina yoyote ile kwa mafanikio. Kwa sababu tunafahamu ufugaji pia ni taaluma. Kwa hiyo huwezi ukaingia tu katika ufugaji ukafanya jinsi unavyoona wewe unafaa na ukapata mafanikio. Ni lazima kuna vitu ambavyo uweze kuvizingatia au uweze kuvijua au uweze kuvifanya ili viweze kusaidia wewe kuweza kuwa katika njia ya mafanikio. Sasa leo nitaelezea kama nilivyosema, nitasema vitu vitano tu ambavyo ukivizingatia basi itakusaidia. Na bila kupoteza muda, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya kabla ya kuanza kuingia katika ufugaji wa aina yote ule, kwanza ni kupenda unachokifanya. Changamoto kubwa ya watu wengi huwa wanaingia katika ufugaji au wa aina yote ile kwa sababu wanataka kufanya biashara tu, lakini hawakipendi kile kitu. Lakini ili uweze kufanikiwa na uweze kufika mbali, ni lazima kwanza uanze kukipenda kitu ambacho unataka kukifanya. Kwa mfano labda unataka kufuga nguruwe, basi hakikisha kwanza unaupenda huo ufugaji. Kwa sababu gani? Unajua unapokuwa unakipenda kitu, wewe utaweza kukabiliana nacho au utaweza kuwa nacho, haijalishi ni changamoto gani ambazo unazipitia. Lakini kama mtu ukiingia katika ufugaji na unataka kufanya kwa sababu ya kupata pesa, unapokutana na changamoto basi mara nyingi huwa watu wanavunjika moyo na wanajikuta wanaacha au wanaona ni kitu ambacho hakina faida. Kwa hiyo kitu cha kwanza kwanza kifanye kitu hiki, kama unafuga nguruwe au unafuga kuku, basi kipende kwanza hicho kitu, na endapo changamoto yote ile inakukuta, basi iweze kuwa rahisi wewe kuweza kukabiliana nayo na kuweza kuitatua. Lakini kitu kingine pia ni lazima upende kujifunza. Hamna mtu yoyote yule ambaye amekamilika, hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza kukifanya kitu kwa ustadi zaidi bila kuweza kujifunza. Kwa hiyo jifunze kwa namna tofauti ile ambayo unaona wewe itakusaidia. Kwa mfano labda unafuga kuku, basi hakikisha unatafuta maarifa ya kutosha kuhusiana na ufugaji wa kuku. Kuna namna nyingi sana za kujifunza. Wengine wanaweza kujifunza kupitia vitabu mbalimbali, lakini wengine wanaweza kujifunza kupitia wafugaji waliotangulia. Mwingine anaweza kujifunza pia kwa kufanya mwenyewe, unapokuwa unavyofanya pia unajifunza. Lakini pia knowledge nyingine unaweza ukapata kwa wataalamu au sehemu yoyote ile. Kwa hiyo kila siku wewe uwe ni mtu wa kujifunza na kuweza kuongeza maarifa kuhusiana na kitu ambacho unakifanya. Hiyo itakusaidia sana wewe kuweza kufika mbali, lakini pia kuweza kufanya kitu ufugaji huo kwa mafanikio zaidi. Lakini kitu kingine ambacho ni kikubwa na kitu cha tatu ambacho pia ni muhimu kukizingatia, ni lazima ujiwekee malengo.
Hakuna kitu chochote ambacho kinafanyika bila na kufika mbali bila kuwa na malengo. Kwa hiyo wewe unapoingia katika ufugaji aina yote ile, jiwekee malengo kwamba unataka katika miaka hii uwe umefikia ukubwa gani labda, au uwe umefikia hatua gani. Kwa hiyo lazima uweke malengo ili kuweza kukusaidia wewe kuweza kuona na kuweza kumeasure progress zako kwamba unakuwa. Kwa sababu unapokuwa umejiwekea malengo, pale unapokuwa umeyafikia, basi ni mwanzo mwingine wa kuweza kuweka malengo mengine makubwa zaidi. Lakini bila kuweka malengo, basi unaweza ukawa unafanya tu ufugaji kwa mazoea na mwisho wa siku huoni chochote kile ambacho unakipata. Kwa hiyo ni lazima ufahamu unatoka wapi, unataka kufika wapi. Ni lazima ujiwekee malengo kwa muda fulani, unatakiwa uwe umeachieve kitu fulani, lakini pia hiyo itakusaidia sana kuweza kufanya ufugaji wenye tija na hata kufanya ufugaji wenye mafanikio zaidi. Na kitu cha nne kingine ambacho ni cha msingi sana, ni lazima ukubali kuwekeza. Hakuna kitu chochote kile ambacho kinaweza ikafanywa kwa ufanisi bila kuwekeza au bila kukifanya kikue. Kwa hiyo zingatia kuwekeza. Kama umeshaamua kuingia kufuga labda nguruwe, hakikisha unawekeza. Wekeza katika mbegu bora, wekeza katika mabanda bora, wekeza katika taaluma, wekeza katika vitu vyote ambavyo unaona ni vya msingi sana na vinaweza vikakusaidia wewe kuweza kufika mahali. Kwa hiyo watu wengi katika ufugaji wanafeli kwa sababu wanakuwa wanaogopa katika kuwekeza. Mwingine anaona siwezi nikanunua labda mbegu bora, ngoja ninunue mbegu za kienyeji, lakini mwisho wa siku anajikuta hazimpi matokeo mazuri. Au mtu mwingine anaona labda siwezi nikawalisha chakula ambacho ni bora nguruwe wangu kwa sababu anakula chakula chochote, lakini mwisho wa siku anajikuta nguruwe wake hawana afya au amletei matokeo ambayo ni mazuri zaidi. Kwa hiyo ni lazima kama kitu unataka kufika mbali, ni lazima ukubali kuwekeza. Sio kwa nguruwe tu au sio kwa kuku tu au sio kwa ufugaji peke yake, kwa kitu chochote kile. Kama unataka kufika mbali, basi ni lazima uwekeze nguvu zako, lakini pia uwekeze pesa zako na vitu vyote ambavyo ni vya msingi vinavyoweza kukusaidia wewe kuweza kukua au kuweza kupiga hatua. Na kitu kingine ambacho ni cha mwisho nitaweza kukizungumzia kwa leo, ni lazima ubuni vitu vipya. Unajua, katika kubuni vitu vipya inakusaidia wewe kuweza kupunguza gharama za ufugaji wako, lakini pia inaweza kusaidia wewe kuweza kuongeza ufanisi katika ufugaji wako. Usifanye kitu kwa mazoea. Kama umezoea kwamba umejifunza tu labda nguruwe anakuzwa hivi au kuku anakuzwa hivi, hapana. Ni lazima uwe ni mtu mbunifu ili uweze kukusaidia wewe kuweza kurahisisha zaidi, lakini pia kupunguza gharama na kupata matokeo ambayo ni makubwa zaidi. Kwa mfano, labda unakuta mtu anaamua katika banda lake labda anaweka nipples badala ya kuweka vyombo vya kuwekea maji. Tayari huo ni ubunifu. Kwa namna moja au nyingine unakuwa umepunguza gharama za kutumia maji, lakini pia umeongeza ufanisi katika kuwapa maji nguruwe wako. Kwa hiyo huo ni mfano tu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavifanya na vikakuongezea ubora na ufanisi zaidi katika mradi wako wa ufugaji. Kwa hiyo kwa hivyo vichache, ni tumaini langu ndugu mpenzi mtazamaji umeweza kufahamu na umeweza kujifunza zaidi na umeweza kupata kitu ambacho ni kipya. Tena hususan kwa mtu ambaye ni mfugaji mpya, basi ni muhimu sana kuweza kuvizingatia hivyo na kuweza kuviwekea nguvu zaidi. Usiache kusubscribe na kubofya alama ya kengele, lakini pia mjulishe na mwenzako ili aweze kujifunza. Pia kama una swali lolote au una kitu chochote kuchangia, basi comment hapo chini na sisi kwa wakati muhimu na wakati sahihi tutakujibu. Mimi ni Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Asante.